Alinijalia, nilienda huko maandamano mpaka nikarudi ya Albert marehemu. Ndugu yangu, leo kweli kifo ni uchungu sana, ni uchungu kabisa. Nikiona kuna wengine bado mtu amezaa baada anaongea mbaya, mtu kama Opondo Kaluma. Opondo Kaluma anaongea, yeye bado saa hii bado anaweza lala uchi, ako na nguvu ya kutafuta mtoto mwingine. Lakini baba Albert saa hii hata hana nguvu. Baba analia. Ndugu yangu, ukiona mwanaume ako na ndevu anatoa machozi, ndugu yangu, hiyo kitu imemfikia. Yaani hata kuna kitu ingine tena. Kama mwanaume ndiye anatoa machozi hivi, uliona analia mpaka sasa anasema hakuna otherwise. Huyo mtoto yake ndiye kila kitu. Ndugu yangu, kweli nasema hivi, hata mimi niliangalia tu nikasema, na hii sasa angekuwa ndugu yangu ingekuwa aje? Kweli ningekubali hata nipigwe risasi, mimi pia niende kaburi na yeye. Na unapata kama huyu blogger, huyu MC anaitwa nani? Alai. Mtu pumbavu kabisa, sijapata Jaluo pumbavu kama huyu jamaa. Sijui this time round ulipigia kina nani kura. Tuko na wengine watu wajinga kabisa ndugu yangu. Unajua vile kulipia mtoto school fee ni ngumu. Umekubali kuparara. Umekubali hata kununua boxer moja tu, lakini mtoto afanye nini asome? Utaki akunywe strong tea, yeye pia in future akunywe strong tea. Lakini unapata kama Lai, mtu hata kulala uchi ni ngumu, anaongea mbaya. Ndugu yangu, unajua vile kusali ngumu. Najua wewe kuna mtoto. Unajua vile kupea tu bibi mimba ni kitu rahisi. Imeshinda wanaume wengi. Kupea tu, sasa umepewa hiyo kitu. Sasa pea bibi mimba, atapike, atapike tu, atapike.
Kulea ndio ngumu, kupeana.
Aanze kidogo tu, awache kukula mena. Ndugu yangu, huyu mama tembea kando kando ya barabara. Sasa unaona tumbo yake iko hapa na jina yako. Ndugu yangu, si kitu rahisi. Si kitu rahisi. Daktari amwambie siku ya kwanza kuja kliniki na bwana yako. Ndugu yangu, si kitu rahisi. Hata wewe mwenyewe uko na proud. Ukitembea na mama bibi yako, unaona kweli mimi ni mwanaume. Hata mama yako anasema kweli nilizaa ndume. Lakini ndume yako hawezi ona kama bibi yake hajaitapika. Lakini ule baba alijikaza mpaka Mungu akamjalia na Albert. Albert anachinjwa ndugu yangu, hata kuku anachinjwa na protocol. Hata kuku anachinjwa na protocol, hata ng'ombe na protocol na channels. Huwezi toka hapa na uende chinje ng'ombe ya baba yako, atakubali? Atakubali? Atakubali. Lazima mwambie na aseme, na uko na wageni nikupe hii ng'ombe ya black uchinje. Na utachinja peke yako. Huyu jamaa waende tu nyumbani. Watoe huyu jamaa, wamepanda gari, wakuje. Ndugu yangu, mpaka baba Albert anamwambia karibu tukule, karibu, karibuni. Na kwanza bwana, yani watu unamwambia karibu tukule, ni wale watu wanataka kuchinja mtoto yako. Ati wametumwa ndugu yangu. Na wewe unamwambia kuja tukule, wanakataa kukula. Ndiyo nasema wangetuma Wajaka, wangetuma Wajaluo waende watoe Albert. Kusema tu kweli, sisi Wajaka tunaogopa kutoa damu. Hata kama tunakosana hapa, siwezi uwa hata huyo president, siwezi. Unipe tu kisu, nidunge huyu ndugu yangu, siwezi juu hiyo damu, so long as nikiua mimi hata wazazi hawatakubali niende kwa hiyo boma. Hawatakubali. Na hata watoto wangu watateseka milele na milele. Angalieni wale Wajaluo wameua watu. Ukienda kwa boma yao wanaongea peke yao. Mtu anaweza pika akaenda kukula na kula mafi. Ukweli ama si ukweli ndugu yangu? Ni ukweli hivyo. Tuna believe hizi vitu kama hizo. Wangetuma hata Wajaluo waende walete Albert. Wangemwambia Albert, mtu mmoja vile walikuwa watu sita si watu nne. Mmoja angesema ndugu yangu, huyu kijana bado ni mdogo. Wacha tumchape mchape hapa, tumwache aende hata tumweke hata kwa hii msituni. Lakini mkale, hey!
Hata kutongoza wasichana yao ni ngumu. Jaluo ngapi hapa wakaba wakuya wapi? Nani akuna mkale kwa nyumba hapa? Abebe mkono. Wako na ukabila mpaka kwa mapenzi. Kwa mapenzi wako na ukabila. Alafu unatuletea sijui la Ng'at, sijui la Salachia, sijui la Kudha. Ndugu yangu, kimekuramba this time round tutajua huyo mtu wenu must go. Hata kama watu wanasema tutaweka nani, hiyo kiti kwa vacant. Nani hataki president hapa?
Kiti gani?
Hiyo ya president kwa kama ni Ruto ikuwe vacant.
We ulienda kuandamana, nani aende?
Ndugu yangu, nilienda kuandamana kwanza huyu Lang'ata toke.
Oh, sawa.
Are you getting me? Are you getting me? Wewe ni Jaluo na uko na watoto. Unasikia uchungu sana.
Hata anatoka kwetu.
Kwanza najua Lang'ata angeletwa saa hii ngumi kwa ngumi. Sikudanganyi. Hata kama Baba Albert atajui mkono, angemuuma hata na siku moja. Kama unataka kujua kitu ni uchungu. Baba, mimi hata kuongea leo ndio nimesema, wacha tu niongee. Mungu, hata kama unaforgive watu, lakini Lang'ata usimforgive. Najua unaweza forgive yeye, lakini yeye huyu jamaa bwana, ndugu yangu, ni uchungu. Mtu anaenda kaburini na jina yako. Na wewe ni mwanaume aina gani? Unatoa mtu huku unakuja hapa. Bwana, unajua mimi bado wacha, let me repeat it. Sijui kama ule mwalimu yangu ya biology ndiye alikuwa ananidanganya. Unajua vile hakuna kitu ngumu kama sex kwa hii dunia. Hakuna. Hata upewe hii jacaranda ulime yote. Nguvu unatumia pale kwa sex, huwezi tumia hapa kulima. Mama ndiye Mr. President. Na nikimalizia, sasa ndiye nasema lazima ujikaze hiyo matako yako ndio upate mtoto. Sasa mtu akisajikaza matako yake, Mungu amemjalia, unaua. Unaua. Ndugu yangu. Mimi keli songa songa. Mimi sijui kama sisi ndio tunaongea. Hata watapotea. Kujeni upotee na mimi. Hata hii maisha hii dunia ni ngumu. Ruto ana rule vibaya sana. Bado wacha tu.
Leta mic.
Bado.